Mambo vipi mwanamichezo, karibu ndani ya Mbwaduke Stats Sport Next Level. Mimi hapa ni Binti Po Imelda Po, karibu tupeane taarifa mbalimbali za kimichezo. Tunafahamu akili za wanasoka, hisia, kila kitu ni kuelekea tarehe 8 ambapo ni mchezo wa Kariakoo Derby, ambapo wananchi Young Africans mabingwa mara tatu mfululizo wataalika wekundu wa Msimbazi, mchezo ambao utachezwa katika dimba lenye kumbukumbu nyingi, dimba la hayati Benjamin William Mkapa. Karibu tupeane taarifa nyingi za kimichezo, lakini tunatamani kufahamu, je, nani aanze kati ya wawili, Mukwala mzee wa ama Christian Leonel Ateba duniani? Mimi ni hapa ni Binti Po Imelda Po, nitaenda kuungana na Ramadhani Mbwaduke, lakini kabla sijazungumza naye nikwambie tunapewa nguvu kubwa sana na shule ya msingi na shule ya awali ya Sheikh Isa Islamic Seminary ambayo inapatikana jijini Dar es Salaam ndani ya Magomeni Mapipa, mchepuo wa Kiingereza. Ada yake ni nafuu na unaweza ukalipa kwa awamu. Pale wanasema malezi ya uhakika na elimu iliyo bora. Hao ni Sheikh Isa Islamic kwenye makutano ya barabara ya Kawawa na Morogoro. Lakini pia tunapewa nguvu kubwa tena na Wahenga Aluminium, wataalamu wa madirisha, milango ya aluminium pamoja na PVC. Lakini pia wanafanya finishing ya nyumba yako. Kama unatamani kufanyiwa finishing, nambari za simu ambazo unaziona hapo ni nambari za simu ambazo unaweza ukawapigia simu Wahenga Aluminium ambao wanapatikana jijini Dar es Salaam, lakini pia ndani ya Tanzania, kila mkoa wapo Wahenga Aluminium. Nje ya mipaka ya Tanzania pia wanatoa utaalamu wa madirisha na milango ya aluminium. Wahenga Aluminium na wanatupa shout kubwa sana sisi Mbwaduke Stats Sport Next Level. Naenda kuungana na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, atuambie je, nani aanze?
Naam.
Mwalimu Fadlu kutokea pale Afrika Kusini. Kichwa kinawasha, kila mmoja, kila mchezaji wake anafanya makubwa, lakini kwenye dabi kila mmoja anatamani kuondoka na alama tatu kwenye mbio za ligi kuu Tanzania bara na wautoe uteja wa michezo minne mfululizo. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Mzima.
Mimi ni mzima, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tuende sasa, je, nani aanze kati ya wachezaji hao wakubwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi? Wote ni maingizo mapya kwa msimu 2024 2025 na wote washaonja joto la kufungwa na mtani. Hali inakuwaje ndani ya klabu yao?
Binti Paul umeanza kuwa mkorofi.
Kwa nini sasa?
Yaani kwa Kwaresma hii na Ramadhani hii umekuwa mkorofi.
Ndio ukweli.
Unajua kwa sababu gani? Unaingilia jukumu la kocha Fadlu, unaanza kuhoji hoji nani aanze. Si kocha anajua.
Kwa triki ile. Kwa triki ya juzi.
Lakini kiufupi ni swali gumu, swali ambalo mwenyewe Fadlu Davids ataamua anafanyaje katika kuelekea Yanga, kwa sababu hao ni wachezaji wawili ambao wote ni washambuliaji vinara, na itakuwa vizuri zaidi wakiendelea kumuuliza maswali magumu. Makocha huwa wanapenda waulizwe maswali magumu na wachezaji wanaocheza nafasi moja alafu wote wakiwa na viwango bora, ili apate wakati mgumu nani amwanzishe, au ana option ya kutumia wote wawili. Anaweza akawa na 4-4-2 akawa na washambuliaji wawili
Kuna mechi moja aishie kucheza hivyo, lakini naona akurejea tena kwa sababu hakuona kama imemlipa.
kabisa. Effectiveness, ule ufanisi ule pengine hakuridhika nao sana, lakini kiufupi ni kwamba ni swali ambalo hata kwa mfuatiliaji mwingine wa mpira wa miguu, shabiki wa Simba, inaweza ikawa kidogo inamtatiza nani aanze. Lakini ukiangalia Fadlu Davids katika mechi ambazo Simba ameshacheza, unapata jibu kwamba wakiwa wawili wote fiti, mara nyingi huwa anaanza Leonel Ateba Mbida, lakini mara nyingi huwa anacheza Steven Desse Mukwala. Nadhani hapo kuna tofauti eh? Yes. Unajua kwa sababu gani? Ni kwamba tunajua Leonel Ateba Mbida alikuja baadaye kidogo, wakati mechi kadhaa zishaanza za ligi, lakini baada alipotua amekuwa akicheza kila mechi. Lakini Steven Desse Mukwala alianza kucheza na bado anacheza mechi nyingi. Na ndio maana hapa sentence yangu inaweza ikawa imechanganya watazamaji wako wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, ni kwamba mpaka sasa aliyecheza mechi nyingi ni Steven Desse Mukwala, lakini aliyecheza dakika nyingi ni Leonel Ateba Mbida, kwa sababu Simba amecheza mechi 21 mpaka sasa. Ni wa pili kwenye msimamo ligi kuu Tanzania bara, wana mabao 46, wana pointi 54, wameachwa mechi moja na Yanga kwa sababu ya kiporo kile cha mechi dhidi ya Dodoma Jiji. Hii mechi muhimu sana kwao, watatamani sana kushinda kwa sababu wapunguze gap tofauti ya pointi baina yao na Yanga. Kutoka pointi 4 zilizopo sasa ibaki pointi moja, lakini wana mchezo mmoja mkononi. Wapunguze tofauti ya mabao pia. Yanga wamefunga mabao 58, wao wamefunga mabao 46. Kwa sababu hiyo mechi hii wale walio bora zaidi kwa sasa kwa kocha Fadlu Davids wataanza, na hasa wale ambao wanatekeleza mpango kazi wake wa mechi. Unajua kila mechi na mpango kazi wake.
Lakini tukiangalia zaidi katika hizo walizocheza, niliposema Steven Desse Mukwala amecheza mechi nyingi, ndio amecheza mechi 20 kati ya 21. Amekosa mechi moja tu. Unajua kwa watazamaji wako wengine watashangaa, amecheza mechi nyingi Steven Desse Mukwala 20.
Watashangaa kwa sababu akili zinaanza first lineup.
Yes, amecheza mechi nyingi, amekosa mechi moja. Lakini dakika amecheza chache, kacheza dakika 759 tu. Kati ya dakika 1800 zitokanazo na mechi 20. Kati ya dakika 1890 za mechi 21 ambazo Simba amecheza, yeye amecheza dakika 759. Kwa hiyo ndio maana kama ije akilini kwamba amecheza mechi nyingi, ndio kacheza mechi nyingi, lakini hajacheza muda mrefu, hajacheza muda mwingi, hajacheza dakika nyingi. Ateba yeye amecheza mechi chache kulinganisha na Mukwala, kacheza mechi 17, kwa hiyo amezidiwa mechi 3. Lakini yeye amecheza kwa dakika nyingi, kacheza dakika 1165. Nadhani umeshaanza kuona tofauti. Sasa je, kila mmoja kwa ujumla tu huwa wanafanyaje wakiwa uwanjani ni jambo ambalo la msingi. Tuanze kwanza kwenye namba. Kwenye namba tumeshaanza namba ya kwanza, idadi ya mechi tumeshasema idadi ya dakika, lakini nini walichofanya wakiwa uwanjani? Wote wana mabao 8-8. Kwa hiyo hapa tayari imematch, imelingana mabao 8-8. Assist Ateba ametoa assist nyingi, yani pass side za mabao katoa 3. Mukwala katoa assist 2. Ni reasonable, ni kiwango ambacho kinakubalika kwa sababu mtu aliocheza dakika 759 kutoa assist 2 alafu acheza dakika 1165 kutoa assist 3, kwenye assist haiwezi kawa sababu kufanya maamuzi kwamba huyu anafaa zaidi kwa kutoa assist kuliko huyu kwa sababu kacheza dakika nyingi, au sio? Ndio maana swali linakuja baki kwa gumu tu. Mimi umeniuliza lakini napata ugumu kulijibu. Nani aanze? Bado namsakizia mwenyewe mwenye mamlaka ambaye ni Fadlu Davids. Tuendelee tena kuangalia small small details. Kwenye dakika hizi walizocheza dakika 1165, Ateba kafanya nini kama mshambuliaji? Kapiga mashuti 28. Kwenye mashuti 28, 20 yamelenga lango. Kwa hapa tunapata kipimo kingine. Ala, kumbe anafanya majaribio ya kufunga kwa kiasi hicho. Mashuti 28, 20 kulenga lango, manake ni mashuti 8 tu ndo buu nje. 71% ya mashuti yote aliyopiga yamelenga shabaha. Kwa hiyo tunampa hapa credit ya shooting accuracy. Vipi kuhusu Mukwala? Mukwala kwenye mechi 20 alizocheza kwa dakika chache 759 alizocheza yeye Mukwala katika mechi hizi 20 katika dakika hizi 759 yeye kapiga mashuti 18. Mashuti hayo 18 yaliyolenga lango mashuti 12 ambayo ni shooting accuracy, yani usahihi wa kupiga shuti kulenga shabaha wa 67%, kwa sababu mashuti 12 kati ya mashuti 18. Kwa hapa tumeshaanza kuona huyu 18 huyu 28 kazidiwa mashuti 10, lakini dakika zile tusisahau 1165 kwa 759. Lakini katika mashuti hayo 12 aliyopiga kafunga magoli 8. 8 katika mashuti 12 aliyopiga. Unaweza kuona Mukwala how effective he is, yuko ufanisi kwa kiasi gani mbele ya lango la wapinzani. Lakini tunakuja eneo lingine. Ateba ana bahati moja, timu inamwamini kwamba huwa anapewa apige penati kama anavyopiga Jasha huwa na yeye huwa anapewa apige penati. Katika penati alizopiga akapiga penati 5, moja kakosa, 4 kafunga. Kwa hiyo yale mabao 8 aliyofunga 50% yanatokana na mipira ya kutenga ya pigo la penalty. Kwa hiyo hapa kidogo unaweza ukaona kama unapima kwenye namba, Mukwala hapa ana stand tall, anainuka kidogo kwa sababu yeye magoli yake ni open play, sio mipira ya kutenga. Sawa? Ingawa tunasema hivyo kwa sababu gani? Kwenye kanuni zetu ligi kuu, kwenye kupata mfungaji bora, goli la penalty halina uzito sawa na goli la mchezo wa wazi. Umeshaelewa eh? Haya. Kwa hiyo mabao wote wamelingana 8-8. Lakini assist tulishasema dakika walizocheza. Kwa hiyo kwenye takwimu unaona wote wamefunga mabao 8-8. Mmoja amechangia mabao 10, mmoja amechangia mabao 11. Mmoja mchango wa mabao kwa timu ni 24% kwa maana Ateba, kwa sababu amechangia mabao 11 kati ya 46. Yeye Mukwala amechangia mabao 10 kati ya 46. Hivyo ndio unavyoweza kwenye namba ukawapata. Lakini kwenye kucheza sasa, kwenye kucheza hapa ndo kidogo anatofautiana kidogo, ambao mwalimu mwenyewe anaamua sasa amchezeshe upi kulingana na mpango kazi wa mechi. Mara nyingi Ateba ana purukushani nyingi pale kati. Ateba huwa anapenda mgongane. Ateba, yani namna mojawapo ambayo anaweza akawafanya mdhurike ama yeye afunge au, na ndio maana magoli yake sio mengi licha ya dakika nyingi, ni kwamba anasababisha wengine wafunge kwa sababu ana purukushani nyingi, anawalazimisha walinzi wa timu pinzani, hasa walinzi wakati wa timu pinzani wawili, wao wanahangaika naye sana.
Anapenda sana kugongana. Yaani mabeki wajanja kama wana uwezo wanambana kwa nafasi, yeye huwa enjoy sana. Ana enjoy ile mmegonga pup pup pup. Sasa mkigongana vile inatokea nafasi wengine wanafunga. Nikutajie mfano, na hili Simba wanalijua. Anapocheza Ateba huwa purukushani zote anazofanya wengine wanakuwa kama fisi na Simba. Hapa simaanishi kuwatusi eh. Simba akiwa anaenda kufuata Simba, si anapambana, anaenda kutafuta nani, labda swala au mnyama yote, pundamilia. Wakati anapambana hivyo, fisi wachezi mbali. Mzee fisi sio mzuri sana kwenye eneo hilo.
Yaani mzuri wa kumaliza.
Ewa, akishakamatwa pale nyati, mapambano yale, Simba lina nguvu, nyati amekwenda chini, Simba akishajisevia sevia vikiba bana, mzee fisi akizuba pale anaenda kuchukua. Simba analiwa, yani analiwa kwa maana kupoteza kitoweo chake, sio kwamba analiwa yeye na fisi, simaanishi hivyo.
Kitoweo chake.
Au chui anaviziwa sana pia na fisi, ndio maana chui wakati mwingine anaweza akachukua mzoga akisha anapanda naye juu ya mti, kwa sababu fisi na wachezi mbali wanaweza kampora. Umeshaona? Sasa Ateba mfano tu chukulie kama ndo Simba mnyama, sio Simba timu, Simba anapopambana na wapinzani hawa sasa ambao narudia tena, naomba radhi, simaanishi, namaanisha aina ya uchezaji, simaanishi hawa wanaokuja sasa ndo fisi fisi kweli kweli. Achezi mbali Ahoua, Kapombe wakati mwingine achezi mbali na mtu yoyote, yani yule ambaye siku hiyo anacheza karibu na Ateba hawachezi naye mbali kwenye purukushana anazofanya, hawachezi mbali kwa sababu anajua kitakachotokea.
Na box.
Nikufutajie mfano katika michuano ya kombe la shirikisho kuna bao alifunga Ahoua, alileka kifuani afu kamba. Ni Ateba purukushani zake zile akawini, kanzu yake ilikuwa ilo kanzu maana sasa ilikuwa limepitiliza lile, lakini ikawa setup sasa kwa Ahoua ambaye washa train mazoezini, kwa Ateba usicheze mbali, pira litakuja tu, akapitia goli. Kwenye ligi pia ishafanyika hivyo. Kuna mpira alikuwa na seti, nadhani alipitia Kapombe kama unakumbuka vizuri, katika mabao ya Kapombe. Mwenyewe ule ndo alishafanya purukushani na useti hivi. Kapombe kwa sababu ashafanya mazoezini, kwa Ateba usicheze mbali, akuuliza alipita nao. Ni jambo ambalo unaona kabisa sio la bahati mbaya, ashafanyia mazoezini. Kwa hiyo unaona faida za Ateba za ziada ambazo huzipati. Mwingine assist ngapi? Magoli mangapi? Huyo striker, si unajua na maneno ya utani watu wanataniana. Umeshaona? Lakini Mukwala yeye sifa hii hana. Mukwala ana sifa nyingine ifuatayo. Yeye ana uwezo akawa striker kinara, lakini ukamkuta aenda kupiga cross, aenda kuongeza mapana ya uwanja. Anaweza kawa kushoto, anaweza kawa kulia. Nitakukumbusha bao moja wapo katika mechi dhidi ya nadhani na Namungo KMC. Achana na Namungo hii ya 3-0, penalti zikatolewa tatu hii ya mwamuzi Jafet Smart. Nazungumzia ile ya 3-0 kwenye uwanja wa KMC. Ni mechi ambayo katika mabao yaliyofungwa mojawapo ilikuwa ni Steven Desse Mukwala kwenye karibu na kibendera cha kona upande wa kulia kama winga anapiga cross, Kapombe akuwa Kapombe Jean Ahoua akaenda kufunga. Kapombe, yes, nakumbuka Kapombe alihusika. Alihusika vipi? Alifanya dameran. Ile cross imepigwa na Mukwala katika eneo ambalo ulitarajia Kapombe ndo apige cross. Kapombe akawa katika eneo ambalo ulitarajia Mukwala ndo awepo kwa sababu ndani ya 18. Yaani beki mbili yupo ndani ya 18. Alafu yule striker sasa ambaye anapaswa kuwa ndani ya 18 ndo anaenda kupiga cross. Unaona hilo? Ni mtego pia. Ilipopigwa cross, Kapombe akadash ile tunasema dameran, mikimbio ya uongo. Kafanya kama anataka kucheza, alafu kumbe kauacha. Sawa. Alivyouacha nini kilichotokea? Jean Ahoua ashafika nyuma kaupitia kamba. Ni bao moja wapo katika yale mabao matatu, nakumbuka vizuri. Sasa unaweza ukaona Mukwala kumbe huwa anafanya lipi ambalo Ateba huwa hafanyi, kwenda pembeni kuongeza mapana uwanja wakati yeye ni striker. Akifanya hivyo anapishana nafasi na beki ambaye akipanda ndo anatarajiwa afanyie hivyo, ndo anakuja kwa anapishana. Lakini pia winga muhusika, sikumbuki siku ile sijui alikuwa Kibu Dennis Prosper au nani, lakini hakuwepo, alikuwa huku ndani anaungana na Jean Ahoua katika eneo kama la namba 10. Unaona staili ya kushambulia hii. Kwa hiyo inategemea mwalimu anataka kwenye kushambulia wanashambulia shambulia vipi. Akitaka wa confuse mabeki wa Yanga, anaweza akaamua akawa na Mukwala ambaye asomeki, anapatikana kushoto kulia. Lakini pia akipata nafasi kwa namna tunavyoona amepiga mashuti 18 alafu akafunga mabao 8 katika 18. Unaona conversion rate, uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao uko juu pia, kwa sababu huyu mwingine conversion zake kubadilisha kwake ni pamoja na 50% ni mapigo ya penalty. Lakini ni faida pia kwamba kumbe ikipatikana penalty ina mpigaji mwingine mzuri, anaweza akawa Ahoua ambaye ndo mpigaji anaonekana ndio mpigaji kinara, lakini anaweza akawa Ateba ambaye 80% ya penalty alizopiga ni kamba, kwa sababu kapiga penalty 5, 4 mabao ambayo ni 80%.
Swali, nani aanze? Wewe unajibu hapo?
Wewe unajibu hapo.
Wewe unalo?
Mimi sina.
Sasa mimi nitalipata wapi? Jibu analo, jibu bwana analo Fadlu Davids. Huyu mkorofi. Mimi ndo nacheza kwa sababu anajua Fadlu Davids mwenyewe ndo anajibu katika mechi hiyo. Mimi
Wana Simba hawataki yote, wanachohitaji ni alama tatu.
Huo mtego mimi sipo. Nani aanze? Labda waambie watazamaji wako kupitia comments na nini, labda nao, lakini mimi huo mtego simu. Nimekuachia mwenyewe na wewe naye hutaki, unakwepa. Kwa heri bwana.
Poa. Ramadhani Mbwaduke kaniachia swali na mimi ile swali na kuachia wewe. Andika komenti yako, unatamani nani aanze kati ya Mukwala mzee wa ama Ateba, mchezaji ambaye anapurukushari kufikia kwenye lango la mpinzani ambapo anapokuwa kwenye eneo lake. Amefafanua kwa uzuri juu ya wachezaji hao wawili ambao ni mastreka ambao wanapishana sana ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Mimi ni Binti Po Imelda Po, nilikuwa nimetoka kuzungumza na Ramadhani Mbwaduke, lakini tunapewa nguvu kubwa sana na Wahenga Aluminium. Hawa ni wataalamu wa milango, madirisha pamoja na PVC, lakini bila kusahau shule ya msingi na shule ya wale Sheikh Isa Islamic wanapatikana jijini Dar es Salaam, Magomeni Mapipa. Mimi ni Binti Po Imelda Po, nilikuwa nazungumza na Ramadhani Mbwaduke. Usiondoke, endelea kusalia ndani ya Mbwaduke Stats Sports Next Level. See you again.